Kwa mujibu wa The Hype Collector ya huko nchini Afrika Kusini, wanasema kwamba unaonaje Komasava ukawa ni wimbo wa World Cup, yani wimbo wa kombe la dunia kwa mwaka 2026. Ni swali ambalo wao wameuliza kupitia ukurasa wao wa Instagram. Huu ni moja kati ya, of course, ni moja kati ya mitandao ambayo inafuatiliwa pia, ambayo inatoa taarifa mbalimbali zinazohusu music culture, au sio? Sasa tupo hapa kujadili kuhusu hili la wimbo wa Komasava kwake Diamondplatnumz kuwa wimbo wa kombe la dunia kwa mwaka 2026. Hilo linawezekana kwa sababu Davido pia shafanya hivyo, ngoma yake ambayo ameshirikishwa mundani pia, yeye alishiriki katika kutengeneza wimbo wa kombe la dunia lililopita. Mimi naitwa Ricky, niko na Sarafina Jerry and this is E-Talk ya Rick Media. Nikukumbushe tu kwamba tunadhaminiwa na Mtash Motors ambao ni wauzaji wa magari mbalimbali. So unaweza kuagiza gari sasa kupitia Mtash Motors. Wanapatikana pale Makumbusho wa Kachube Road, lakini pia tupo na Webline Computers, wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali, bila kuwasahau Magic Builders, kampuni kubwa kabisa ambayo inauza vifaa mbalimbali, bidhaa mbalimbali za ujenzi, kama vile sasa hivi wana Magic Gypsum Board, gypsum board bora na imara sana ambayo unapaswa kuwa nayo kuiweka kwenye dari lako pale. Lakini pia Magic Gypsum Board pia inatumika hata kwenye matumizi mengine, mfano kwenye kutengenezea showcase na vitu vingine kama hivyo. So wacheki Magic Builders International na bidhaa zao zote zinapatikana kwenye maduka yote ya ujenzi. Niko na Sarafina Jerry, binti wa Jerry.
That's me, definitely. Mm-hmm.
You good?
That's me. I'm good.
Uko poa kabisa?
Ah, mi niko sawa sana, sijui wewe.
Fresh kabisa. Umefilaje kuona kwamba leo hii watu wanaanza kutoa hata kuonesha hisia zao kuhusiana na wimbo wa Komasava wa Diamondplatnumz uwe wimbo wa kombe la dunia kwa mwaka 2026?
Yeah, na nafikiri ni kitu kizuri sana kwa upande mmoja, ni kitu kizuri sana. Kwanza kabisa ku recognize wimbo kutoka kwetu. Alafu wao, unajua wao wana mangoma mengi sana ambayo yameenda viral na nini, lakini wanaona kabisa kwamba goma la Bro Nasib ndo goma fulani ambalo lina namna fulani linaweza likagusa nchi tofauti tofauti, unajua.
Okay.
Na kizuri ni kwamba Diamond anaweza akafanya ta remix.
Okay.
Kama akipata hiyo deal kwamba 2026 akae kwenye World Cup, basi anaweza akatufanyia remix kwa maana ya World Cup inapita Mexico. Hivi Mexico inapita?
Yeah, Mexico so inapita, inafanyika Mexico.
Canada pia inafanyika pale na Canada pia.
Yeah. Si huko huko, sio ni Marekani tu kwa sababu Marekani ndo anayeandaa, zote ziko chini ya Marekani.
Marekani, okay? So kama akichombeza na lugha mbalimbali, yani unajua remix yake.
Yaani ngoja, kitu ambacho kifahamu ni kwamba kwenye ngoma hii ya Diamondplatnumz, sawa, ameimba lugha zote kubwa duniani.
Okay, najaribu kusema hivi, najaribu kusema hivi.
Yaani ukitaka Kichina kipo, Kihindi kipo, Kihispania kipo.
Unaona ile na, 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 we are the dreamers, we na, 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 inaendana na theme ya mpira wenyewe, hata wakina Davido walivyo.
Yeah, of course.
Sasa najaribu kusema akibadilisha hii Komasava akaweka kwenye upande wa vitu vya mpira kama Shakira alivyosema, this time for Africa na, na, na.
Yeah, sure.
Unaona inahusiana na mpira moja kwa moja, lakini yeye alitoa ikiwa ni kwenye katalogi yake kwamba huu ni muziki wangu ambao nitatoa mwaka fulani. Ni jambo kubwa sana. Kwanza kabisa I'm proud kwa sababu analifanya Diamond. Siku zote amekuwa anatafuta namna fulani nzuri ya kuipeleka bendera yetu mbele, na hata yeye mwenyewe amekuwa mara kadhaa anatukumbusha kwamba ipo siku nitawafanya hawa watu wakiona bendera ya Tanzania waogope.
Yeah, of course. Wao wanaiheshimu.
Yes, mi naamini kama Diamond akipata hiyo nafasi, atafanya kitu hicho kwa ukubwa kama tunavyojua. Jambo linaweza likawa, yeah, anaga dogo.
Of course, Diamond hanaga jambo dogo.
So yes, ni hatua kubwa sana kama Diamond ameweza.
Unachotaka kujua ni kwamba hanaga jambo dogo.
I mean, siku zote yeye ana lead the way. Akishaongoza njia wenzake wanafuata. We good with that.
Okay.
Nafikiri kila, sijui nani ana opinion tofauti na hii, lakini naona hata kama tukisema ni mapema sana.
Kama utakuwa Mtanzania alafu unapingana na hili, basi utakuwa ni mtu wa ajabu sana.
You're not proud of it.
Yeah, of course. Inawezekana kwamba tukawa na utimu kwamba mi team Kiba, si team Konde, mi team nani, lakini linapokuja kwenye swala kama hili la kitaifa, of course ni muhimu sana. Inawezekana nasema siku zote kwamba Diamond inawezekana kana mapungufu yake ambayo yakawa amemtengenezea maadui wengi.
Can you imagine una
Hata Michael Jackson pamoja na ubora wake wote ambao ulikuwa nao kwenye muziki, lakini still alikuwa kuna watu ambao wanamchukia. Kwa hiyo
As we all know, nobody's perfect.
huwezi kuwa perfect, lakini kwa hili mimi nasema anastahili. Yaani ukiangalia Komasava, rhythm ya wimbo wenyewe, lakini pia aina ya muziki ambao umepigwa mle ndani ya mapiano Ni muziki kwa sasa ambao duniani kwa ujumla unafuatiliwa sana. Tukiangalia jinsi ya wasanii wakubwa ulimwenguni ambavyo wanajaribu kuimba sasa hivi muziki wa mapiano, mtu kama Chris Brown na nini, unaona kabisa kwamba huu ni muziki ambao kwa sasa unahitajika kwenye masikio ya mashabiki wengi.
Of course kama unajua mimi naonaga South Africa ndo wanakuwaga wagumu kukubali vitu vya wenzao.
Yeah, of course. Of course, hata sheria zao tu zilivyo.
Yani kuna namna fulani wanaonaga vya kwetu kwanza, lakini mpaka wenyewe blog yao kubwa kama hivi inaweka discussion. Unajua hii ilikuwa ni discussion.
Yeah.
Kila mtu aweke opinions zake pale. Sio kwamba wao ndo wamepitisha au ndo imepita, lakini naona kabisa kama wanaona wameiona kabisa ni kwenye World Cup. Yani kwa nini waidirect kule? Wanaona kabisa pia itatutambulisha sisi wenyewe kama Africa, yani we can lead the way, unajua eh?
Kuna vibe fulani hivi. Okay.
So hii ni kubwa sana kwa Diamond na nafikiri sio kitu kusema kwamba kinashangaza kwa sababu kwa jitihada anazozifanya brother anastahili.
Yeah. Sasa hivi ni kama vile Diamond amejitoa kwenye kuzungumziwa zungumziwa sana na wasanii wenzake Bongo, eh? Ya, ukiangalia jinsi ambavyo anajitengeneza, yani unaona focus yake tena sio Bongo, kutafuta trend za Bongo tena sio mambo yake, ni kutafuta trend za mbele kidogo.
Nafikiri kuna siku alisema hii, unakumbuka anavyokuja na Zue na ile na Yatapita, alisemaga hiki kitu kwamba sasa hivi nataka nitoe mawe ya international pia.
Yeah. Yeah. Na kweli.
Unakumbuka?
Yeah, kuna shoe tayari tumepata na Komasava toka ahadi yake aiseme, na tumeona matokeo ya kile ambacho alikuwa anakisema.
So sky ain't limit, baby.
Yeah.
Tunaenda huko yani.
Okay.
So ikitokea kama Diamond akifanya hii, nafikiri hata wewe ambaye unahisi wewe ni team fulani, you are not proud of it. Nataka nikwambie tu hao ndugu zako pia watakuwa proud of it. Yani huyo unayemshabikia kwa sababu wanajua akianza yeye, tutawaangalia na wao. Na wao lazima watakaza. Na wao watatafuta njia yao nyingine. Unajua haba na haba hujaza kibaba eh?
Yeah, sure.
Leo yeye kaenda World Cup, mwingine akaperform Grammy. Who knows? So hii ni win-win situation. Nafikiri you don't have to hold hate.
Yeah, juzi nilikuwa naongea na Ali akasema kwamba wasanii wa Bongo ni kama vile
Unatakiwa uwe proud. Ali yupi? Kiba.
no, jamani.
Okay. Ah, sasa ukisema Ali afu unamzungumzia Diamond, si tutasema Ali Kiba.
Ali jamani, Elmando akawa anasema kwamba yani ni kama vile watu kama vile Diamond, yani Diamond aliwasusia watu game. Alafu inaonekana kabisa wao wenyewe wanashindwa kujitutumua wao wenyewe. Yani bila nguvu za Diamond we still need him. Yani bado tunamhitaji.
Mimi nafikiri Diamond
Sio kusema anatupeleka kimataifa bado. Yani ndio ukweli. Tukiangalia jinsi ambavyo ana Diamond, mimi ninachopenda ana sacrifice sana career yake kwa ajili ya muziki wake.
mimi nachokiwaza sasa, mimi nachokionaga kwa Diamond, nafikiri ni mshikaji fulani ambaye anakea sana kuhusiana na hili game, lakini hataki kuishia hapa, tumpe sifa, ametupeleka kimataifa, basi mi ndo niliwapeleka wale. No, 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 anatafuta njia nyingine.
Na ndio ukweli katupeleka.
Ni kama baba ajenge nyumba ya kwanza, alafu sasa tuna nyumba bana, baba yetu alijenga, kumbe yeye ana hustle apate kiwanja kingine ajenge, ainvest huko na nini, ili kesho na kesho kutwa yeye hata akistep out anajua nyinyi amewaacha sehemu gani. Unajua, sina maana kwamba yeye ni baba, lakini ni mtu ambaye alituonyesha njia kwamba you know what, sio kwamba peke yangu naweza, lakini kupitia hiki ninachokiona mimi naweza nikatumia na watu wengine tukafika sehemu fulani na nitaendelea kutafuta. So sio kwamba amesusia game, ila anajaribu kutupenyezea njia nyingine.
Yaani nilikuwa nasema kwamba aliwasusia watu ni kwamba kulikuwa kuna kipindi fulani kwamba fulani unajua fulani noma atatupeleka kimataifa peke yake. Unajua zile huyu ashaisha, Diamond ashaisha, lakini okay akakaa kimya muda fulani.
Akawaacha.
Nendeni.
Kipindi hiyo ndo mkurugenzi sasa.
Kuna tuzo yote ambayo umeona hapa ya kimataifa imekuja kubwa. Tuzo hata ukipata Kenya ni ya kimataifa. Nasema tuzo kubwa za kimataifa.
Na.
Hamna na.
Since when?
Alivyorudi kaichukua yeye mwenyewe MTV. Ema, umesahau?
By the way, unajua watu wengine wanakujaga kuwataka hapo chini kwenye comments. Hawanaga fact.
Yeah. Kwa sababu alikaa kimya, hakuna mtu alileta tuzo sijui ya BET, tuzo sijui ya MTV wala nini. Sawa? Amekuja kurudi yeye Diamond mwaka jana kaileta MTV Ema. Mwaka jana huo huo kashinda tuzo ya nini imefanyika Rwanda hapa. Tuzo ya nini?
Ambazo waliondoka na Zuchu zile.
Yeah, tuzo za nini sijui.
AE nini nini?
Sio hii wapi? Tuzo kubwa siku zinafanyika kituo kikubwa cha channel ita nini hichi?
Trust.
Trace sijui Trace, yeah, Trace.
Mimi sikumbuki ni tuzo gani, lakini nakumbuka alizoenda na watoto wake.
Yeah, mpaka Davido naye aliperform pale Rwanda. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo utaona jinsi gani ambavyo yeye akiamua kuwa front anaweza kurudi na kitu, hatoki patupu. Na sisemi kwamba wengine hawawezi, ila tu Ninachoamini mimi kwamba Diamond ana mafaili mengi ambayo wengine hawana.
Show me the way.
Umeelewa eh? Yaani kuna njia fulani Diamond anazijua. Nilikuwa naongea na DJ7 pia kwenye interview yetu ambayo tumefanya naye. Akasema kwamba kuna fitina nyingi ukienda kutumbuiza kwenye show za nje. Mfano kupandishwa mapema. Kwa lazima ujue ukienda kule unatakiwa upande muda gani. Lazima uwe strict.
Waliwahi mfanyia hata yeye kama unakumbuka.
Diamond alishafanywaga hivyo. Yeah, umeelewa?
And you don't have to care kwa sababu nafasi yako kwa muda huo ndo hiyo.
Yes. Lakini pia kuna namna sasa ndo unajua. Mfano kama Diamond anajua sasa hivi kuwa featured kwenye playlist fulani ambayo itakuwa ni kwangu mimi ni potential. Atajua namna. Sawa. Akisema sio nataka nika promote labda nifuate niende nikafanye labda si wapi BBC si nini, anazijua zote. Kwa hiyo ana mafaili ambayo wasanii wengine pia hawana, lakini pia inawezekana wanayo. Diamond ana fund ya kufanya hiki ambacho anakifanya, kwa sababu ukiangalia tu mfano hii ngoma yake mpya ya KOMASAVA, sawa, trust me, gharama ambayo Diamondplatnumz kaimwaga kwenye promotion kwenye hiyo ngoma, ukimtajia msanii mwingine hapa inawezekana ikawa ni fedha ambayo kaikusanya kwenye career yake yote.
Tangu aanze muziki, ya?
Of course.
Yeah. True say,
Sio uongo. Kwa sababu ukiangalia mimi naamini kuna zaidi ya milioni 200, zaidi ya milioni 200 imemwagwa kwenye hiyo ngoma. Yaani
kuwaona watu tu wanafanya
kuona watu haya ameenda nchi, ameenda Ufaransa, amekaa muda gani? That's all, ni promotion.
Ana shoot kule ya?
Yeah. And in case you don't know, kwa file ambayo nimelipata nyuma ni kwamba Diamond amezunguka kwenye nchi nyingi sana kushuti.
Okay. Alizotaja huko salamu zao.
Yeah. Yeah, tetesi.
Safi, we all need that.
Amezunguka nchi nyingi sana kushuti. Kuna Ufaransa, si kuna wapi, China, wote huko Diamond. Na kuna nchi, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia, video ya KOMASAVA haijakamilika, na tetesi za kutokamilika kwa video hiyo ni kutokana na nchi. Yaani anataka kushuti kwenye nchi nyingi, kwa hiyo lazima atembee sehemu mbalimbali. Wewe kwa jinsi wimbo ulivyobutuka hivi, Diamondplatnumz anaweza akachelewa kuachia video?
But unajua mimi pia sifikiri kwamba itakuwa video kubwa sijui nini. Kwa sababu come on, the man did that.
Yeah.
Yaani ipi itayokushangaza?
Yeah, of course.
Yaani ameshafanya mavideo mengi makubwa na nini.
Amna
So nafikiri niko tu hapo kwenye kuangalia, okay, this time amefanya nini, lakini sio kwamba it's gonna blow up my mind.
Yeah.
Na. The man did that already.
Okay. Okay.
Na sijui ni nani kahusika.
Basi sawa, tutachambua pia kuhusiana na hilo swala la video ya KOMASAVA kwa nini imechelewa. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry and this is E-Trending ya Rick Media. Subscribe hapo chini ili uwe mwanafamilia wa Rick Media. Bye bye.